Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Algeria, ambapo tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga mapema siku ya leo alfajiri kiliweza kuondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Algeria, ambapo ikumbukwe Yanga wameweza kuondoka na ndege binafsi ama ndege iliyotolewa na serikali, kwa maana kwamba Yanga wameweza kusafiri na usafiri binafsi kutoka nchini Tanzania mpaka katika nchi ya Algeria, na kwa upande mwingine kikosi kimeweza kuwasili salama salmini. Kumbukwe msafara wa Yanga ambao wameweza kuondoka nao ni msafara wa watu 259, na kwa upande mwingine wameweza kuondoka kupitia shirika la ndege nchini Tanzania Air Tanzania kwa udhamini wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, na msafara huo umeweza kufika salama salmini mapema siku ya leo kwa saa za Kitanzania. Msafara huo umefika majira ya saa 3 usiku kwa saa za Kitanzania. Ikumbukwe wameweza kufika katika mji wa Alger, ambapo mji huu ni mji mkuu wa nchi ya Algeria, na kwa upande mwingine kikosi kitakwenda kuweka kambi na kujiandaa na mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi majira saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ukiwa ni mchezo wa marejano kati ya Yanga Sports Club dhidi ya USM Alger, ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi kuanzia goli 2-0 ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika, kwa sababu Yanga walipoteza katika mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa. Msafara wa Yanga umeweza kuwasili siku ya leo ukiambatana sambamba na viongozi wa nchini Tanzania akiwamo Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia. Tumeshuhudia kupitia baadhi ya viongozi akiwepo Lameck Nyambaya, katibu mkuu wa chama cha mpira mkoani Dar es Salaam, naye pia ameweza kuwasili katika jiji hilo la Algiers nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kuipa sapoti klabu ya soka Yanga Sports Club. Tunakujuza tu msafara wa wachezaji wa Yanga ambao umeweza kuondoka nchini Tanzania ni kama ifuatavyo. Kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kuwasili siku ya leo kina magolikipa wanne, yani Djigui Diarra, Metacha Mnata, Abu Twalibu Msheri na Eric Jora, huku defenders wakiwa kama afuatavyo: Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Juma Shabani, Kibwana Shomari, Joyce Lumaisa Mutambala, Mamadou Doumbia, Abdallah Shaibu Ninja na David Bryson. Lakini kwa upande wa midfielders Yanga wameweza kuondoka na Ucho yani Kibangala, Zawadi Mauya, Mudathiri Haya, Salumu Abubakar Shwaboi, Faridi Musa Maliki, Dennis Nkane, Dickson Yambundo, Jesus Ducapel Moloko na Tuisila Kisinda. Katika eneo la forwards Yanga wameondoka na Crispin Ngush, Bernard Morrison, Stefan Aziziki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele. Hakika Yanga wameweza kuondoka na kikosi chao chote kasoro mchezaji mmoja Faisal Salum ama Feitoto ambaye yupo katika mgogoro na klabu ya soka Yanga Sports Club. Zumuni la Yanga kuondoka na klabu iwapo Yanga itaweza kupata ushindi katika nchi hiyo ya Algeria, basi watakwenda kuubeba ubingwa wa Afrika kwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo wachezaji hawa wataweza kulishuhudia kombe hili kwa mara ya kwanza likibebwa na timu yao ya Young Africa. Lakini kumbukwe Fiston Kalala Mayele ndiye amekuwa gumzo kunako nchi ya Algeria, anazungumzwa kweli kweli kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonyesha katika michuano hii. Kumbukwe Fiston Kalala Mayele ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao kunako kombe la shirikisho akiwa amefunga magoli 7. Kwa hiyo vichwa vya habari vyote huko jijini Alger katika nchi ya Algeria vimetawala jina la Fiston Kalala Mayele, nyota ambaye watakwenda kumchunga. Hiko ndicho kikosi cha Yanga kimeweza kuwasili salama salmin katika jiji la Alger lililopo nchini Algeria, ikijiandaa kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, mchezo wa mkondo wa pili hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Asante, bye bye.